Anayekuja anaonesha nia ya kuisaidia Simba akaribishwe na apepewe. Apepewe. Kwanza Jayrutty apepewe sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa muda mfupi ndani ya klabu ya Simba. Miezi yake 8 tumeona. Kwa sababu hata mtu mwenyewe anayezungumzia hiyo swala na mashaka na usimba wake, hana kadi ya Simba, sio mwanachama, halipi kadi ya malipo ya mwezi ya wanachama wa Simba ya kulipia klabu wala na yeye kuna kitu amechangia. Haendi uwanjani, hatumuoni viwanjani akishangilia Simba. Wakati mwingine hata jezi mpya hana, hanunui hata jezi. Joseph Samsoni Rwegasira, mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki wa klabu ya Simba maarufu, nitumie nafasi hii kukuomba maneno ya baadhi ya watu wasioitakia mema timu yetu yasikukatishe tamaa.
Muda mfupi hapa ambao umepita umemalizika mkutano kati ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, namzungumzia mzee Crescentius Magori, ambapo amezungumza vitu vingi ikiwemo masuala ya uwanja, lakini wamegusia swala la uraia wa mchezaji wa Yanga kiungo Mohamed Damaro. Hakuacha hilo, pia wameligusia swala la waamuzi, lakini kubwa zaidi zipo hoja ambazo zinaonekana kama zinaleta maswali tata kwenye ishu ya ujenzi wa uwanja kati ya Mohamed Dewji, lakini ishu nzima ya Jayrutty. Amejibu kuhusiana na mchezaji Ino Jospin Loemba, lakini pia hakusita kumzungumzia kiungo mshambuliaji ama winga wa timu hiyo, mshambuliaji anayetokea pembeni, tunasema winga Elie Mpanzu Kibisawala. Mzee Magori pia amelizungumzia hilo. Sasa kwenye haya maswali ambayo yeye hakuyajibu kwa ukubwa, na bahati nzuri mimi nikasema kabla sijaachana na Dr. Mohamed Hamis, imebidi nikae naye kitako nimuulize mimi kwa niaba yako wewe ambaye unatutazama, alafu tumsikilize ambaye anatujibu kwenye huu mgongano ambao unaonekana upo kati ya Jayrutty pamoja na Mo Dewji. Hapa kuna maswali kwenye issue ya ujenzi wa uwanja. Sasa maswali nataka mimi ufuatilie interview yangu kati yangu mimi pamoja na Dr. Mohamed. Naitwa Rashid Kasim. Sasa nikukaribishe ufuatilie haya mazungumzo. Dr. Mo, mkutano umemalizika wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya timu yenu kwa maana ya mzee Crescentius Magori, lakini kwa sababu ulikuwa ni mkutano mfupi tu, akijibu baadhi ya hoja na akitolea ufafanuzi baadhi ya mambo, hatukupata ule wasaa mpana zaidi wa kumuuliza zaidi, lakini bahati nzuri mpo nyinyi na mojawapo ni wewe Dr. Mohamed. Mimi niende kwenye swali moja kwa moja. Utata umeonekana upo kwenye ishu ya ujenzi wa uwanja, ndipo ambapo kwenye comment na baadhi ya mashabiki wanashindwa kuelewa. Mfano, ameulizwa mwenyekiti ishu ya Jayrutty kwa maana ya Big Joe, Joel Rwegasira, ishu yake ya uwanja. Yeye amesema ameona kwamba Jayrutty anataka kujenga uwanja, hiyo taarifa anayo, lakini pia Mohamed Dewji tayari ombi lake la kujenga uwanja amesema pale ombi la Mohamed Dewji anataka kujenga uwanja eneo la Simba Bunju pale ambako mnafanyia mazoezi. Mwenyekiti amesema kwenye mkataba wa Jayrutty kuna fedha ambayo anatakiwa itumike kwa kila mwaka kama bilioni 1 ambayo kuna kipengele cha kumleta mchezaji, kulikuwa na kipengele cha kununua gari, lakini amesema kwenye ishu ya uwanja wataangalia ile fedha ya Jayrutty ifanyie maboresho sehemu nyingine. Kwa hiyo uwanja atajenga Mohamed Dewji.
Kusema uwanja atajenga Mohamed Dewji au atajenga Jayrutty, sijaisikia moja kwa moja kwamba amesema hivyo.
Sasa mimi nataka faida kwenye kufafanua sasa, kwa sababu yeye amesema, ngoja kwanza hapa tuko kwa ajili ya watazamaji. Yeye amesema hivi, fedha ya Jayrutty wataangalia itaboresha maeneo mengine, lakini swala la uwanja Mohamed Dewji ameomba ajenge yeye.
Kwa taarifa ambayo tumezisikia ni kwamba yeye Mohamed Dewji Mo aliomba kwa 80%, si ndio?
80% ya miliki yeye.
Yaani 80% ya miliki yeye, 20 za Simba. Lakini Jayrutty anajenga uwanja, anawakabidhi Simba na kwa ni uwanja wao.
100%.
100%. Close examination ya statement ya mwenyekiti wa bodi leo kuzungumzia swala la kweli amepokea maombi ya Mo Dewji kujenga uwanja kama mwenyekiti wa bodi yeye, na agree kapokea kwa sababu yes ndo amesema. Kuhusiana na fedha za Jayrutty wataangalia zitafanya nini, liko nje ya mkataba kwa sababu mkataba wa Jayrutty tunasema atajenga uwanja.
Wa watu 10,000 mpaka 12,000.
Lakini hapo viongozi ndio wana ile room ya kuangalia kwamba pamoja na kwamba tunajenga uwanja, sisi kama viongozi hiyo fedha tutaifanyia kitu kingine.
Magoli sio kiongozi peke yake Simba.
Sawa.
Si umeelewa? Magoli ni mwenyekiti wetu wa bodi, right?
Sahihi.
Lakini bodi inaongozwa na watu wangapi?
Wengi.
Kuna mwenyekiti wa Simba yupo Murtaza Mangungu. Umesikia kauli yake?
Hajazungumza.
Kwa nini hujasikia kauli yake?
Si kwa sababu bado hajazungumza.
Kwa hiyo yeye hawezi kuzungumza kwa niaba. Yeye atasema tumelichukua kama uongozi tukalifanyie kazi, ili baadaye wakishakaa kwenye vikao vyao vya bodi waje watuambie wanachama wameamua nini. Umeelewa? Lakini yeye hawezi pale kwenye press conference kutoa moja kwa moja maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu yeye yupo kwa niaba ya bodi kama mwenyekiti wa bodi. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers, lakini kauli yangu sio kauli ya mwisho. Umeelewa? Kwa sababu we have a management. Lazima tukae.
Lakini amezungumza kiongozi.
Brother, nimekutolea mfano. Unayezungumza naye hapa ni mwenyekiti wa taasisi kubwa ambayo inatambulika kisheria.
Nafahamu. Nafahamu.
Kwa hiyo tuna baraza kule la wadhamini wapo, na makamu wangu mwenyekiti na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na idara ya habari ambayo inasimamiwa GB 64 na kamati ya nidhamu, si umeelewa vizuri, na kamati za ulinzi na kamati ya mipango na fedha na baraza la wadhamini lipo pale na mwenyekiti wao yupo wa bodi ya wadhamini, wana katibu wao bodi ya wadhamini. Understand? Unafikiri kija ni issue ya taasisi, unafikiri mimi ninaweza kaa ndio last say? Maana yake lazima nishirikishe kamati kuu ambayo sisi tunayo, itakaa, tuta brainstorm, tuta exhaust, tutaona kina faida gani kwa interest ya taasisi, tutaamua. Kwa hata leo mwenyekiti wa bodi ndugu yetu mzee wetu Crescentius Magori pale ni amewajibu vile kwa sababu sio kwenye press, kwa hawezi akatoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu bado bodi haijakaa kuamua which is which. By the way, ni jambo jema kwamba wadhamini wote wataka kujenga uwanja. Kwanza hilo ni jambo jema la kujivunia nalo kwamba wow, yes, kumbe baada ya miaka 90 tunakumbukwa Simba inatakiwa na uwanja, kwa sababu ni kilio cha wanasimba muda mrefu.
Lakini unaendelea sawa, unaendelea hata sasa sikukatishi, unaongea wewe.
Taratibu, mbona unanikatisha? Unaongea wewe au mimi?
Hata sasa ukifungua comment kwenye peji ya Simba kuhusu majibu ya ambao wanaonekana wana Simba, wanasema basi tena tayari una JAYRUTT, hakuna uwanja tena wa JAYRUTT hapo, uwanja tayari anajenga Mo.
Nisikilize basi taratibu. Mimi majibu natoa kwangu, kazi yako ni kuhoji, mimi ndio naitoa majibu. Sawa? Simba imeanzishwa mwaka 1936. Ina miaka 90, si ndio? Mwezi wa 8 tutakuwa na miaka 90 mwaka huu, na Simba Day yetu ya mwaka huu tutaadhimisha miaka 90. Hatujawahi kuwa na uwanja wa mechi hata wa watu 3,000 au 4,000. Umeelewa? Uwanja hata wa Meja Jenerali Isamuhyo ulitushinda kujenga, si ndio? Uwanja hata huu wa KMC ambao tumeambiwa thamani yake ni bilioni 7, sio bilioni 8, ulitushinda kujenga, si ndio? Ndio maana nasema unaona fainali ya msimu uliopita mashindano ya CAF tulishindwa kuchezea Benjamin Mkapa kwa sababu ya uwanja, tukachezea Amaan Complex. Juzi hapa mechi yetu na Azam imepelekwa Chamazi kwa sababu pale uwanja wa Taifa kuna shughuli nyingine inaendelea. Na tumekuwa mara kadha wa kadha tukitolewa matamko na serikali kwamba uwanja ule unafanyiwa marekebisho. Simba tuna haha kupata uwanja wa nyumbani, uongo? Mara twende KMC, mara twende Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna wakati tulipiga mechi zetu mpaka Morogoro, unakumbuka? Uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, unakumbuka? Baadaye tukatoka Jamhuri tukarudi Dar es Salaam. Kwa sababu hatuna nini? Hatuna uwanja miaka 90. Lakini kama leo hii wamekuja watu wamba wanataka kujenga uwanja, shida iko wapi? Sijui wana Simba tumerogwa na nani? Yaani mtu anakuja anataka kufanyia maendeleo, lakini bado tunamjaji kwa hela yake mwenyewe mfukoni, bado tunampinga, bado tunaona kwamba huyu adeserve na deserve ni huyu. Kweli kweli brother, yaani maisha yako wewe unachagua kusaidia. Hivi Chidi, leo ungechagua wewe kusaidia, usaidie na mzazi wako tu, ungekuwa hapo ulipo?
Hapana.
Kwa mfano na mimi binafsi, mimi ni yatima. Baba yangu mimi ashafariki kitambo. Hivi ningechagua kwamba ili nifanikiwe au nifike hapa nilipo Dr. Mohamed Hamisi, nisaidiwe tu na baba na mama, leo ningekuwa hapa?
Hapana.
Nimeshikwa mikono na watu wengi. Unajua, Wakristo, Waislamu, wapagani, wasiokuwa na dini wamenishika kunipiga, mwingine ameleta hiki, mwingine amefanya hiki, mwingine amefanya hiki, ili mimi kuwa hapa nilipo. Sasa kwa nini uchague mtu akusaidia wewe kufanikiwa? For which purpose? Kwa maslahi ya nani?
Sisi tunahitaji kupata uwanja, that's only. Wakija watu watano, sita, saba wanataka kujenga uwanja, waje.
Viwanja 7.
Kwani kuna shida gani Simba ikiwa viwanja 7? Matumizi si hapa makubwa. Madrid wana viwanja vitatu, wana viwanja 6. Achana ile Santiago Bernabeu ya mechi kubwa, wana nyingine ya mechi za kawaida, wana nyingine ya treni, wana nyingine na wana nyingine. Pale Manchester United wana viwanja 8. Kuna Carrington pale kuna viwanja 6. Achana na Old Trafford. Hiyo klabu moja tu brother.
Itakuwa viongozi wa Simba wameangalia kuepusha, labda huenda wameona kunaweza kutokea mgongano.
Mgongano upi? Na kati kila mmoja ana kipande chake. Kila mmoja ana kipande. Shida hapa ni kila mmoja anamvutia upande wake. Yaani kila mmoja anataka fulani ndo awekeze, huyu asiwekeze. Hatupaswi kuwa hivyo. Sisi ni klabu ya mpira, tungekataa wawekezaji wengine wasije, basi tusingeruhusu hizi kampuni zingine zikaja Simba. Umeelewa? Ndio maana leo kuna Betway. Okay. Betway kwa mfano yakaamka asubuhi anataka kujengea uwanja. Tukatae? Brother, yani kwa mfano Betway ameamka asubuhi kesho sasa Simba nawapa ofa ya kuwajengea uwanja. Tukatae tuseme a usijenge atajenga mtu fulani?
Hela yako itatumika kwenye matumizi mengine.
Hapana. Huwezi kuyazuia maendeleo. Umeelewa? Anakuja anaonesha nia kuisaidia Simba, akaribishwe na apepewe. Apepewe. Kwanza Jayrutty apepewe sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa muda mfupi ndani ya klabu ya Simba. Miezi yake 8 tumeona kafanya makubwa ambayo yanaonekana.
Yapi?
Alisema atatuletea mchezaji, kaleta Enos Liomba, bonge moja ya mchezaji ni big yes. Quality ni kubwa. Kasema kila Simba Day atatoa milioni 100 ya maandalizi ya Simba Day. Katoa. Aliahidi atatuletea jezi bora International Brand chapa ya dola. Jezi ya Simba hii bora. Uongo kweli? Jayrutty ameahidi kutujengea uwanja. Kasema na juzi alikuwa China, umeonekana yuko na wakandarasi China, anataka kujengea uwanja. Huyo sio mkweli huyo. Miezi yake 8. Si Simba pale tushaidioga na watu kibao miaka mingi iliyopita na hawajatekeleza. Lakini mwamba mmoja Joseph Rwegasira kupitia kampuni yake ya Jayrutty miezi 8 anataka kujenga uwanja. Lakini kuna watu watokea kwa pembeni, oh, asijenge huyu, ajenge huyu. Nani kakutuma? Sisi tunachokitaka ni maendeleo, tunajenga Simba hii moja. Akijenga Jayrutty uwanja ni wa Simba. Akijenga mtu yoyote uwanja Simba ni wa Simba. Umeelewa? Hatupo hapa kuvutana eti huyu bora huyu sio bora. Tena kuna mmoja nimemshangaa, sijui ni shabiki yule, si nani. Mwanadada mmoja hivi.
Nimeingia kwenye page ya Instagram, nimemwangalia anapatikana kwa jina la Dina_mimi. Yeye ameuliza swali, ili swali nikasema sitasahau. Ameuliza swali, wana Simba tunataka thamani au tunataka umiliki?
Kwanza mimi hilo sikutaka kumtaja jina lake.
Hilo swali hilo.
Na hilo jina mimi sijalitaja.
Swali lake la msingi.
Nisikilize basi. Kwanza mimi sijataja jina la mtu. Umeelewa? Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho watu wengi hao, hata huyo mwenyewe anatamani mimi nimjibu. Na leo nampa credit ya kumjibu. Ninampa credit ya kumjibu. Kwa sababu mimi nishapost huko nyuma, waishanipost wakanipost wakaniandika takataka na huyo huyo na washirika wake. Wakaniposti na washirika wake wengine. Wakaniposti wakaniandika takataka. Wakaniponda sana. Ila hawajawahi kusikia mimi nawajibu anywhere kwa sababu upstairs I'm very smart. Unaona zuri? Yes. Kwa hiyo leo mimi sitaki kumjibu yeye. Nataka niongee na wanasimba kwamba kwa sababu hata mtu mwenyewe anazungumzia hiyo swala na mashaka na usimba wake, hana kadi ya Simba, sio mwanachama, halipi kadi ya malipo ya mwezi ya wanachama wa Simba ya kulipia klabu wala na yeye kuna kitu amechangia. Haendi uwanjani, hatumuoni viwanjani akishangilia Simba. Wakati mwingine hata jezi mpya hana, hanunui hata jezi. Mimi uwanjani nakwenda, hizi jezi kwangu ukiingia hapa zipo zaidi ya 35 hizi. Nanunua kwa pesa yangu. Nalipia kadi, wale kuletee receipt. Receipt.
Tufanye kwanza mahojiano.
Nikuletee receipt.
Tufanye kwanza mahojiano.
Tutashare. Nikuletee receipt za nazolipia kila mwezi za kadi ya wanachama club.
Tufanye kwanza
Maana yake nachangia timu yangu mapato.
Mechi ya juzi ulimuona uwanjani huyo mtu azungumza?
Ukisema una mashaka naye, yeye kaupata wapi ujasiri wa kuzungumza haya?
Katumwa na she's paid, I know. I know she's paid. Yupo kazini, ni mchumu ya tumbo. Mimi najua mengi yake, nikiamua kuyaweka hapa itakuwa shida. Najua mikakati yake mingi, yuko nyuma way back, sasa kunifuata zaidi ya mara tatu. Na mbaya zaidi nawasikitikia na mtuma mtu ambaye hana nguvu, hana power yote. Na power gani? Sauti yake hata Kariakoo haifiki. Kwa hiyo he's nothing to do, yani work done is equal to zero. Umeelewa? Na hawezi kubadilisha chochote huyo, kwa sababu anachokuja kuambia eti atuaminishia kwamba Mohamed Dewji ndo anafaa, huyu Jayrutty hafai.
Hey.
Nani kamtuma? Wapo umesikia mimi nasema Mohamed Dewji anafaa, Jayrutty hafai? Au wapi Jayrutty imesema anafaa, Mohamed hafai? Wapo umesikia mimi nasema? Ila tunachokizungumza, kama Jayrutty amejitokeza kujenga uwanja, sisi tunampepea.
Yeye ameshasema pale Mo Dewji, wana Simba msije mkapoteza leo, akawauliza swali, mnataka thamani, mnataka umiliki?
Nisikilize brother, wewe hujui maana ya umiliki na wala hujui maana ya thamani. Unaweza ukawa una thamani kubwa, lakini you have nothing to hold on your hand. Thamani yako ipo?
Sawa, inakuwa imepungua.
Nakuuliza swali, yaani wewe ni wa thamani sana, umeenda ukweni kwako na magari 8, umeelewa, ya kukodisha, unaambiwa una viwanda, sio nzuri, una jumba kubwa la Masaki, vyote vya kukodisha, ukamuoa mke wako vizuri, si umethaminishwa? Hiyo ndio thamani. Kumbe umekodishwa kwa muda mwaka huu, ukamchukua mke wako vizuri, ukaweka ndani pale, unaishi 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 unaishi. Siku na siku wenyewe wanakuja kuchukua vya kwao. Oh, alipe gari zangu bwana, kwanza nataka kuziuza sasa hivi mwenyewe sina hela. Gari zinachukuliwa, mke anakuuza gari zangu, gari zimeenda wapi bwana? Ziko sio zangu, nimekodisha, nimekodisha. Thamani yako inaanza kushuka. Bwana, nipe nyumba yangu bwana. Kwanza mama yangu ni mzee sana, ashakuwa mtu mzima, nataka aje kukaa Dar es Salaam karibu na mimi na nyumba, na pale kwangu na familia kubwa, natakiwa akae hiyo nyumba ambayo unaishi wewe. Rudisha nyumba yangu. Unarudisha ghorofa watu, unaenda kupanga Manzese, chumba 30,000, kina mbu wengi. Thamani yako imepanda au imeshuka au imeharibika?
Maana yako ni nini kwenye hili swala la alilolizu?
Ndio nakuuliza wewe ambao umeniuliza mimi thamani na thamani na umiliki.
Sawa, samani hapo inakuwa
Brother, mimi nimeenda darasani kaka. Yaani mimi mama yangu hawezi kuuza vitumbua afu mimi nikaa bwege. Mama yangu aliuza vitumbua na sambusa ili nisome. Mimi mtoto wa mama ntilie unajua. Mama yangu alichoma vitumbua, aliuza sambusa, akauza wali na maharage na mihogo ili Dr. Mo nikasome. Brother, mimi niko brain hapa. Brother, I'm genius. Fuatilia tu story yangu. Niko vizuri bro. Yaani mimi sio mtu yule wa ndio, ndio. Hapana.
unataka thamani, unataka umiliki.
Brother, nimekupa mfano hapa. Thamani yako inakujaje bila kuwa na umiliki? Kwa sababu unaweza kuwa na thamani hujamiliki. Hiyo imiliki ikiondoka una thamani wewe? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachokitaka wana Simba ni timu yetu ipate maendeleo. Lakini maendeleo yanakujaje? Hawa watu wajitokeza, sisi hatuwakatai. Hakuna anayemkataa huyu wala kumkubali huyu. Ila sisi tunawataka wote hawa waiwekeze Simba, Simba iwe powerful, iwe financially strong enough. Umeelewa? Wewe unamkataa Jayrutty, unasema Jayrutty hafai, hatoshi. Wewe ndio unatosha. Wewe mwenyewe na maisha yako utoshi, unakaa kwenu. Hata nyumba, hata kupanga umeshindwa. Kukaa tu na mume umeshindwa kukaa na mume. Yaani mume tu kuishi naye wewe umeshindwa. Kaona hili ni janga la moto kukaa nalo. Familia yako tu haeleweki. Leo kwa mama yako, kesho kwa mdogo, kwa rafiki yako, wewe kazi yako kutembea kama mbwa wa kizungu. Leo huku mbwa kizungu, mbwa koko wa kienyeji. Leo huku, leo huku.
Dokta anachamba.
Kwa sababu wewe unasema Jayrutty hafai, hatoshi. Wewe hata mia mbovu huna, umeshindwa kulipa hata kodi. Wewe umeshindwa, unakaa kwenu, umri ule wewe mzee yule anakaa kwao. Si anakaa kwao? Muulize anakaa wapi au muulizeni mume wake kwa wapi. Wewe unashindwa kulipa, hata ndoa imemshinda. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ni yule ambaye ataharibu ndoa kwa mikono yake. Hiyo Biblia ya Mungu.
Dokta, twende kwa
Tulia, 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 tulia. Biblia hiyo. Unakataa maandiko ya Mungu?
sawa.
Maandiko ya Mungu yanasema mwanamke mpumbavu ni yule ambaye atavunja ndoa yake kwa mikono yake. Na kwenye Qur'ani imesema, Mwenyezi Mungu amesema msikaribie zinaa. Hakika zinaa ni mchezo mchafu. Akawaruhusu wanawake wajistiri, waolewe. Mumuulizeni mume wake yuko wapi?
Mumuulizeni na mkamhoji mume wake yuko wapi. Mungu hapendi zinaa.
Kosa lake lipi?
Brother, Mungu hapendi zinaa.
Sawa, twende kwenye
Kaka, Korani imekataa, Biblia imekataa zinaa.
Kosa lake lipi?
Amri ya 6 isivunjwe.
Kosa lake lipi?
Alafu leo hii umeshindwa hata kujistiri, umeshindwa kutambua umuhimu wa ndoa, umeshindwa kutambua umuhimu wa mume, unaishi Kisimbe, leo umekaa si wapi, leo umekaa huko hata ueleweki, unaishi nyumbani kwenu mpaka leo umri unaishi kwenu, unasubiri ugali wa saa 7 kwenda mama yako, mama mtu mzima. Sisi watoto mama zetu hatuzaa, sisi ndio tuwatunze. Leo unatunzwa na mama yako.
Daktari anachamba umbea. Bana, tuachane tumwache.
Njaa mbaya, wachumia tumbo, wachumia tumbo hao, tuwaokope kama ukoma, wachumia tumbo njaa. Nisikilize, she's paid, I know. Analipwa.
Narudi kwenye comment yako moja. Niliona umezungumzia ukasema athaminiwe sana Jayrutty.
Jayrutty apepewe, sio kusaminiwa. Yaani Jayrutty apepewe. Hebu bwana pige magoti. Piga magoti. Jayrutty Joseph Samsoni Rwegasira. Sisi wana Simba tunakupenda sana, tunakuthamini, mchango wako ndani ya Simba ni mkubwa, tunauthamini. Endelea brother. Keep on working brother. Hiyo dhamira yako kuinusuru Simba, ya kuisaidia Simba kutoka hapa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usituache njiani. Tunakuomba baba, unatustiri, umetuheshimisha sana. Leo unatujengea uwanja, leo umetuletea mchezaji bora Enos Liomba, umetukabidhi Simba. Sisi kina nani? Tunakuomba. Nitumie nafasi hii, haya maneno ya mtandaoni na hawa wakosaji, achana nao baba, ziba masikio, usituache. Sisi tunakuthamini sana, tunakuhitaji baba Rwegasira, usituache Jayrutty.
Hapana, kwenye la uwanja tayari mwenyekiti kasema pesa yake watajua namna itafanyia marekebisho sehemu nyingine.
Atajenga uwanja alafu Simba tutajua kama tutatumia uwanja wa mechi au mazoezi. Kwa uwanja Rwegasira atajenga, na atajenga katikati ya jiji. Kwa hiyo tutaamua
Kuna sehemu ulizungumzia kama hapei mileage kubwa
kabisa. Mimi nashangaa Rwegasira Joseph kupitia kampuni yake ya Jayrutty wamewekeza bilioni 38.5. Brother, hebu tupige hesabu na wewe. Chidi, wewe umesoma hesabu Chidi. Na ni mzuri kwa sababu wewe unanipigia namba za hela sana wewe. 38, chukua bilioni 38 Chidi point tano gawanya kwa 10 na kwa 5. Kwa mwaka Simba achukua bilioni 7.7. Yaani Rwegasira Joseph, mkurugenzi huyu Muhaya asiyelinga, Muhaya msomi, CPA order, anatoa bilioni 7 na milioni 700 kwenye klabu yetu ya Simba kwa mwaka huu.
kutoka kwa Jayrutty.
Mwanaume huyo haijawahi kutokea brother. Simba kuna udhamini wa jezi alianzaga mtu mmoja anaitwa Kasim Dewji, akatoa milioni 100 kwa mwezi, baadaye kwa mwaka, baadaye akafuata milioni 400 kwa mwaka. Si una understand? Baadaye Kasim Dewji akaja nani? Vunja Bei. Vunja Bei ametoa bilioni 1 kwa mwaka huu, kwa mwaka mmoja. Unazuri? Ametoka Vunja Bei kwa mwaka mmoja, akaja Sunderland bilioni 2 kwa mwaka mmoja. Leo kaja mwanaume na nusu Rwegasira Joseph chini ya kampuni yake ya Jayrutty amewekeza bilioni 7.7 ndani ya klabu ya Simba. Lakini nashangaa mbona hatumpi mileage hiyo?
Birthday yake ukuona ana
Brother, mimi nimeshangaa hajapostiwa na kitengo cha digital cha Simba kwa happy birthday ya Jayrutty. Hata kupostiwa hajapostiwa.
Kwa yeye anaonekanaje?
Hata kumuishi tu hajamposti. Kafuatilia kama kuna page ya Simba imemposti Jayrutty.
Kwa anapataje sasa haki kama
Kingine Jayrutty huwa ni yeye biashara yake nini Simba? Si jezi. Lakini mileage hiyo pia tuione anapewa na kitengo cha digital. Mimi siwafundishi kazi kitengo cha digital. Kitengo ambacho kinaongozwa na Ahmed Ally, yuko Chiko pale, yuko Rabihum, yuko Tobias. Siwafundishi kazi, ila najaribu tu kuwakumbusha kwamba hawa wadhamini wetu ambao wanatupa hela, kwa mfano unamuona Betway, unamuona Mokora, unamuona Jayrutty, hawa wanatakiwa wapewe mileage na huyu na Prisoner. Hawa wapewe mileage kwenye peji za klabu ya Simba, kwa sababu hawa wamekuja kuwekeza Simba kutafuta hiyo mileage ambayo Simba nayo, kutafuta huo maarufu wa Simba. Sasa kama hatumpi mdhamini thamani yake, leo nikuulize swali, mara mwisho umeona tangazo la Jayrutty la jezi kwa klabu ya Simba lini? Twende na ushahidi bwana Chidi, twende na ushahidi. Unajua Chidi, mimi huwa nikiongeaga masemaga Dr. Mo tumia maneno magwa, twende na ushahidi. Hii ni peji ya Simba, unaelewa? Hii ni peji ya klabu ya Simba. Angalia, mara ya mwisho wameposti kuhusiana na jezi au kuhusiana na taarifa za Jayrutty lini? Ni muda mrefu sana. Unaelewa? Ni muda mrefu. Nashukuru hapa amempa mileage nani? Betway. Unaona hapa? Kwa mfano kuelekea mechi ya Mzizima, Betway kapewa mileage.
Yaani ukiingia kwenye peji ya Simba huoni utapata muda mrefu kumtafuta Jayrutty Kapostiwa lini mara ya mwisho?
Kapostiwa lini? Unachukua muda mrefu.
Tunamkosea. Kama hatua bilioni 7.7 ndio inafanya usajili wa wachezaji, inalipa mishahara, timu inafanya vizuri. Kwa nini tusimpe mileage? Na kati yake kafuata Simba hii mileage. Unaelewa? Tukumbushane, tusioneane haya. Angalia. Hii hapa kapostiwa Betway. Hapa tunashukuru Mungu. Safi. Walifanya vizuri kwa sababu si mdhamini ameweka hela. Lazima apewe mileage. Exactly. Wanafanya vizuri. Twende. Haya, wapi? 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 Wapi hapa? Wapi? Yaani ni posti ya ngapi? Siku nyingi hajawa kupostiwa. Unaona? Kwenye page ya Simba matangazo Jayrutty ya posti. Kwa nini?
Uko sahihi.
Umeona? Haya, sikia. Twende taratibu. Ukiingia kwenye kampuni ya Jayrutty hapa jana waliposti tangazo lao kwamba jezi za watoto sasa zinapatikana madukani kwa bei ya ofa. Hii ni Jayrutty, si ndio? Kwa nini tangazo hili wasiposti Simba na wao? Ili wa influence mashabiki na wanachama wamuunge mkono huyu mzabuni wa jezi, ili hizi jezi zinunuliwe, kwa sababu zikinunuliwa hizi jezi naye anapata ritani.
Kwa hiyo umefafanua vizuri kwamba mfano kama hii posti ya Jayrutty kwenye akaunti yake ingepostiwa na klabu ya Simba, maanake Simba ni kubwa, mashabiki wengi wangefahamu kwamba tayari sasa hivi jezi za watoto za Simba zipo zinapatikana.
Simba ni kubwa, wangefahamu. Brother, wewe ndio maana umeenda darasani, wewe umeenda shule, ndio umenielewa. Unadhani umenielewa sasa? Hapo umenielewa sasa vizuri. Ina maana wangeposti, maana mshabiki aliyoko Simba Mbeya, aliyoko Kigoma.
Twende hapati shida ya kumwazia mtoto wake kwamba ningepata nguo ya jezi ya mtoto,
Kwa hiyo wangeona kuna picha Simba imepostiwa, unaona tungepata watu wengi, na maana yeye mzabuni naye angeuza jezi nyingi kwa sababu
na kungekuwa kitu cha kujivunia.
biashara yake ndani ya Simba ni jezi. Kwa hiyo kama klabu hatufanye juhudi za kumpromoti, na maana tunamnyima haki yake, atoe hela nyingi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu sasa kwa kitengo cha digital, kwa Ahmed Ally, ushauri wangu kwa Rabi, ushauri wangu kwa Chiko na Tobi, watengeneze strategy, na ni ushauri, na sio lazima wafanye hivyo, na wala siwafundishi kazi, wao wanajua kuliko mimi, si ndio?
Tobi.
Ushauri wangu, hawa wadhamini ambao wanatupa nini, wanatupa mileage, wanatupa hela. Kwa mfano unaona huyu Prisoner, unamwona Jayrutty, Betway, kuna Mokora, watengeneze mfumo wa namna ambavyo watakuwa wanawapa mileage kuna page za club ya Simba kama sehemu ya promotion, kwa sababu wao wamekuja kuitaka hiyo mileage. Umeelewa? Ndio maana wameleta hela. Ukizungumzia mitandao ya kijamii, klabu ya Simba inaongoza, si ndio? Haya, kama wadhamini wetu wanatupa hela, tuwape hiyo mileage, tunafanyaje? Ndio maana hata hivyo vilabu vingine vikubwa Ulaya huko kina Manchester tunaona wana promote wadhamini wao. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio huo. Leo fikiria tajiri anazaliwa Dogasia Joseph ameweka bilioni 38 kwa mwaka, bilioni 38.5 kwa miaka mitano, bilioni 7.7. Tumeshindwa hata kumuishi kwenye page ya Simba kweli, kumwambia happy birthday mzabuni. Mbona Yanga wanamuishi GSM?
Sana. Sana, sana.
Kila wakati wanamuishi si
Na kwenye shughuli zake pia wanakwenda.
kama wao wanafanya vipi, kwani sisi tusifanye? Na sio dhambi. Kama kuna watu wanawishi mashabiki tu wa kawaida. Tunaona wanapostiwa. Hata mashabiki wa kawaida wanapostiwa wala happy birthday, lakini tajiri hajawishiwa.
Au wapiga picha.
Mpaka wapiga picha wanaoishiwa kabisa wanapostiwa na page fulani. Lakini tajiri ameweka bilioni 7.7 hata kumtakia heri kapostiwa tu na sisi mashabiki kapostiwa na page yake ya taasisi kweli.